Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuhakikisha wanafanya uwekezaji zaidi katika kufundisha vijana matumizi ya teknolojia katika shughuli zake mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa na maonesho ya JKT yanayofanyika katika viwanja vya Suma JKT House eneo la Medeli Mashariki jijini Dodoma. Amesema ulimwengu wa sasa ni wa kutumia teknolojia na akili zaidi, kwa kuwa matumizi ya teknolojia yamedhihirisha uwezo mkubwa na kuwezesha na kurahisisha utendaji kazi katika nyanja mbalimbali.
Katika ulimwengu wa sasa, matumizi ya teknolojia yamedhihirisha uwezo mkubwa wa kuwezesha na kurahisisha utendaji kazi katika nyanja mbalimbali. Kwa napenda kulisisitiza Jeshi la Kujenga Taifa kuwekeza zaidi kufundisha vijana matumizi ya teknolojia katika shughuli zake mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Zama hizi sio zama za kutumia misuli, bali akili zaidi na teknolojia zaidi. Na katika hili ni vema Jeshi la Kujenga Taifa lifikirie namna ya kuwatambua wataalamu wake wabunifu na kuwapatia tuzo, na hili lifanyike kwa kushirikiana na taasisi husika serikalini, hususan kuwa na hakimiliki ya ubunifu na gunduzi mbalimbali zinazofanywa katika Jeshi la Kujenga Taifa. Jambo la pili, napenda kulikumbusha Jeshi letu la Kujenga Taifa liongeze msukumo katika kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, katika muziki, sanaa na utamaduni. Na hapa napenda nitoe pongezi kwa timu zetu za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini inawezekana kufanya vizuri zaidi, kwa sababu maeneo haya ni fursa za ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo Watanzania tulio wengi tunatamani sana kuona timu bora za JKT katika michezo mbalimbali, ikiwemo mpira wa miguu na hata tuzipiku timu za Yanga na Simba. Lakini tufanye vizuri katika michezo mingine, michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete kwa ajili ya wanawake, riadha na kadhalika na kadhalika. Kwa hili ni muhimu, ninaomba na ninaamini kabisa JKT inaweza kufanya vizuri zaidi katika kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, miziki, sanaa na utamaduni. Katika kutekeleza dhima yenu ya kuandaa vijana wa Tanzania ili kuwajengea nidhamu, uzalendo na ukakamavu na kuwafundisha ujuzi ili hatimaye waweze kuchangia katika ulinzi wa taifa na maendeleo ya kiuchumi, ninapenda kuwakumbusha muendelee kutilia mkazo vile vile swala la ulinzi na uhifadhi wa mazingira, kwa sababu vijana ndiyo taifa la kesho. Ni kundi kubwa na la muhimu sana katika kukabiliana na changamoto za uhifadhi na ulinzi wa mazingira ya nchi yao. Na ili kufikia malengo tuliyojiwekea, ni lazima kuwekeza na kuwashirikisha vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili napenda kuwapongeza kwa jitihada nzuri mnazoendelea nazo katika kutunza mazingira kwenye kambi mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa na maeneo yanayowazunguka. Ninafurahia sana ninapowakuta vijana wa kambi ya Makutupora Wanamwagilia maji miti pembeni mwa barabara kuu ya kwenda Arusha. Kwa hiyo endeleeni kuwajengea vijana mnaowalea uelewa kuhusu mazingira na athari za kutotunza mazingira. Lakini ongezeni bidii kwenye kupanda miti, kusafisha maeneo ikiwemo fukwe zetu, kutoa elimu mashuleni, kupaza sauti kwa jamii kuhusu athari za uharibifu wa mazingira, pamoja na kuwa walinzi wa mazingira yetu.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kulijengea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili kuweza kupanua uzalishaji wake kupitia SUMA JKT na kushiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kushirikiana na wizara za kisekta kuboresha mafunzo ya stadi za kazi kwa vijana wa JKT na kuwawezesha kuwapatia ujuzi na maarifa zaidi ya ilivyo sasa kama ulivyotuelekeza, ili baada ya kuhitimu mafunzo ya JKT waweze kujitegemea kwa kuanzisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba JKT pamoja na jukumu kuu la malezi kwa vijana inapaswa pia kuwa na ubunifu na kutoa mchango katika kujenga uchumi wa taifa letu, kuzalisha ajira kwa vijana na kulisaidia taifa kuwa na uhakika wa chakula. Maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatulazimu kushirikiana na sekta za kilimo, mifugo, uchumi wa bluu na kufungamanisha sekta hizi na sekta ya viwanda ili kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na kuimarisha JKT na JKU ili viwe vyombo vya kuwapatia vijana ujuzi wa kujiajiri na kuajiriwa na pia kuwa vyombo mahiri vya huduma na uzalishaji mali hasa katika ujenzi, kilimo, ufugaji na uvuvi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa tarehe 10 Julai mwaka 1963 kwa madhumuni ya kutoa mafunzo ya malezi kwa vijana ili kuwajengea uzalendo, kujitegemea na kuleta maendeleo endelevu na utangamano wa kitaifa. Tangu kuanzisha kwake hadi sasa, Jeshi la Kujenga Taifa limetekeleza majukumu yake ya msingi kwa ufanisi na kufanikiwa kubadili vijana kifikira, kuwajenga katika hali ya umoja, moyo wa kupenda kazi, uadilifu, nidhamu, uzalendo na uelewano bila kubaguana kwa misingi ya ukabila, udini, jinsia na kudumisha uhuru na amani ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kufikia malengo ya kuanzishwa kwake licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama mahitajio ya kambi za mafunzo ambayo yanasababisha tusiweze kuchukua vijana wote, hasa wale wa mujibu wa sheria wanaomaliza kidato cha sita na elimu zingine za juu kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Jeshi la Kujenga Taifa linaishukuru sana serikali kwa kuendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, serikali kila hatua na kila mwaka imeendelea kulijengea uwezo wa kutenga fedha katika bajeti kwa lengo la kuliwezesha kuboresha miundombinu yake ili kuchukua vijana wengi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa pia linaendeleza shughuli za uzalishaji mali kupitia shirika la uzalishaji mali SUMA JKT.